J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tumalizie kwa ile wadau wanapenda kusikia, japokuwa jana kocha alisema mpaka siku ya jana jioni kwenye uwanja wake wa mazoezi ndio atajua nani na nani ambao wataenda kuvana na Coastal Union.
Kabisa.
Wadau wa soka wamekuwa wakitamani kumuona Pacome Zouzoua akicheza. Rekodi yake ilipoishia ni imeishia pale pale katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Maana mchezo wa mwisho alicheza dhidi ya Azam, hawakumuona uwanjani katika michezo ya Ligi ya Mabingwa mpaka michezo ya Ligi Kuu wala michezo ya CRDB Bank Federation Cup.
Kabisa.
Kama leo atakuwepo Pacome Zouzoua au atacheza, maana tumeona akifanya mazoezi tayari na timu, mazoezi binafsi ya kurecover. Hatujapata taarifa rasmi kama alikuwa majeruhi yake ni makubwa au ni vipi, kwa sababu muda mrefu sana hajacheza, na kwa performance ya Pacome tunamfahamu. Kama angekuwa ni mzima basi angechezeshwa, kwa sababu mara nyingi huwa pia anaamua game kwa nyakati zake.
Kabisa.
Rekodi yake imestaki pale pale kwa sababu michezo mingi hajacheza. Tegemea leo kunaweza kuwa na mabadiliko yoyote, na kama Pacome atakuwepo atakuwa na nafasi ya kuanza. Tukiona sasa hivi mwalimu anapanga striker wawili wale wakati, lakini anawapanga wanakuwa wanatokea pembeni. Mara nyingi inakuwa chaguo lako Joseph Guede anakaa kama kati, ana force, lakini pembeni huku anachezaga Mzize au siku nyingine anaweza kaanza Musonda.
Yes, Babu Ali, siwezi kutarajia kwa kiasi kikubwa kuona mabadiliko makubwa sana kwenye first 11 ya Young Africans hii leo. Lakini kama Zouzoua Pacome atakwenda kuwa fiti na imani atakwenda kuweza kupatiwa kipindi cha pili. Ni ngumu zaidi mchezaji ambaye amekosa takriban michezo 7 Babu Ali ya kimashindano na michezo ambayo mashindano tofauti tofauti. Na michezo 7 hiyo takriban Babu Ali ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni zaidi ya inakaribia kufika mwezi mmoja. Kwa hiyo mchezaji amekosa mechi za kimashindano. Kwa hiyo fitness yake bila shaka Babu Ali itakwenda kuwa chini. Kwa hiyo atahitaji game time kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kurecover. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kwa upande wa Pacome natumai kama atakwenda kuwa fit atakwenda kupatiwa nafasi kwenye kipindi cha pili au atatambulishwa mchezoni kwenye kipindi cha pili, kwa sababu mchezo wake wa mwisho ya yeye kwenda kucheza Pacome ni dhidi ya Azam Football Club ambayo Young Africans waliweza kupoteza kwa mabao 2-1 kwa kuweza kutolewa kabisa kabisa Babu Ali.
Na alicheza nusu tu ya kipindi cha kwanza.
Kwa alikwenda kukosa mchezo 4 ya ligi. Amekosa mchezo takriban nahisi amekosa mchezo wa Singida, lakini pia amekosa mchezo wa kombe la CRDB Bank. Ameweza kukosekana. Amekosekana katika michezo miwili ya Ligi ya Mabingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ligi ya Mabingwa.
Amekwenda kukosekana katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Amekwenda kukosekana kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kwa ukitazama takriban michezo 7 ya mashindano tofauti tofauti Pacome amekwenda kukosekana. Kwa hiyo hii leo itakuwa ni ngumu mwalimu Miguel Gamondi kama ambavyo ilivyo kawaida yake kuweza kuheshimu sana afya ya mchezaji. Mara nyingi anaweka wazi Gamondi kwamba ni bora mchezaji akakaa nje mpaka atakapokuwa fiti kwa 100% na kuliko kuweza kuriski mchezaji ana majeruhi na akampatia nafasi ya kwenda kucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona katika mchezo wa leo, kama atakwenda kuwa fiti Pacome basi atakwenda kwenda kucheza kwenye kipindi cha pili. Lakini so far na imani kabisa Young Africans wana utajiri wa wachezaji, wana kikosi kipana, na ndio maana umeona Pacome takriban michezo 7 ya Babu Ali amekwenda kukosekana, lakini Young Africans hakuweza kupoteza mchezo wote kwenye dakika 90. Ameweza kupata sare tu dhidi ya JKT Tanzania. Lakini michezo yote mingine ambayo ya mashindano mengine wameweza kufanikiwa kupata ushindi na ameweza kupata sare kwenye michezo ya ligi ya mabingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa bila bila, katika uwanja Afrika Kusini ngoma bila bila, mikwaju ya penalty ndio ikatoa Young Africans kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba Young Africans ana utajiri wa wachezaji wengi, ana kikosi kipana, kwa hata kukosekana Pacome kwao no doubt, yani hakuna shida, no problem. Yanga inaendelea kuweza kufanya vizuri Babu Ali.
Tumalizie kwa Stephane Aziz Ki Mwenye mabao 15 na nadhani Feisal Salum anamfukuzia.
Kabisa.
Hii ni vita kubwa sana, yaani kwamba usipofunga mechi moja ujue ni msiba huko nyuma, mtu anatangaza goli.
Yes.
Tumeona mechi hizi za karibuni back to back, Stephane Aziz Ki kama ana shida lazima aanze na atacheza dakika nyingi sana. Tunategemea leo Stephane Aziz Ki labda kuandika bao jingine, kwa sababu tayari ameshakuwa kwenye mbio za ufungaji bora hivi sasa, japokuwa yeye binafsi huwa anasema anatamani kuasisti kama akiwa na namba 9 mzuri zaidi, lakini sasa hivi ndo amekuwa mfungaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Yes, Babu Ali, hii ni vita ya Stephane Aziz Ki na Feisal Salum. Haikuanzia tu hivi karibuni, imeanzia tangu msimu uliomalizika ambapo walikuwa wanacheza kwenye kikosi kimoja cha Young Africans. Na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamnyima usingizi Stephane Aziz Ki ni kukutana na Feisal Salum ambaye alikuwa kwenye kiwango bora kabisa akicheza kama the number 10. Na moja kati ya silaha ya Feisal Salum ni kuweza kufunga mabao zaidi ya akicheza kama namba 10. Tofauti na Stephane Aziz Ki ambaye moja ya silaha yake kubwa ambayo alikuwa anatamba nayo ni kuweza kutoa pasi za mwisho, pasi za usaidizi wa mabao. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatofautisha Feisal Salum na Stephane Aziz Ki katika kikosi cha Young Africans. Kwa mwalimu alikuwa anatamani kocha Nabi atakapomwanzisha Stephane Aziz Ki, basi jukumu lake kubwa zaidi lilikuwa ni kuweza kutoa assist kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini atakapomchezesha Feisal Salum, jukumu kubwa zaidi ambalo anakwenda kupewa Feisal Salum ni kuweza kuona namna gani ambavyo second ball zile zote atakwenda kuweza kuzitumia ipasavyo. Lakini hivi sasa vita imehama sasa kutoka kwenye kikosi kimoja cha Young Africans. Feisal yuko Azam Football Club, Young Africans yuko Stephane Aziz Ki ameendelea kusalia. Kwa hiyo ni vita ambayo ilikuwa inaonesha ni kwa namna gani ambavyo kocha Nabi alikuwa anaumiza kichwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuwapatia majukumu yao kulingana na game approach ya michezo tofauti tofauti. Ndio maana msimu huu namba zinaongea si kwenye kufunga tu bali mpaka kwenye kutoa pasi za usaidizi. Tumeona Stephane Aziz Ki ana mabao 15 mpaka hivi sasa pamoja na assist 7. Goal involvement Babu Ali ukiplus hapo unapata kama 22. Lakini naye Feisal Salum hayuko nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Ana mabao 14 na ana assist kama assist 6 hivi. Kwa ukijumlisha hapo ni kama goal involvement ni 20, utofauti wa mabao mawili dhidi ya Stephane Aziz Ki. Lakini Stephane Aziz Ki ana mtaji wa mechi nyingine ambazo ni viporo kulingana na mechi ambazo wamecheza Azam Football Club. Kwa unaona kabisa kwamba vita ni ngumu kweli Babu Ali, vita ambayo inahitaji kwamba game after game uweze kuscore ili kujitengenezea nafasi nzuri zaidi. Lakini Stephane Aziz Ki bado yupo kwenye mbio za kuweza kuwania tuzo ya mchezaji bora, ya mfungaji bora, lakini pia naye Feisal Salum yupo kwenye vita ya kuweza kuwania tuzo ya mfungaji bora. Namba zote zinabeba. Kikubwa sasa kuona namna gani ambavyo kila mchezaji atakwenda kuweza kumaliza mechi zake za msimu huu, lakini pia kila mchezaji anaweza kuomba asiweze kukutana na adui namba moja ya mchezaji majeruhi, kwa sababu atakapokuwa na majeruhi atakwenda kuweza kukosa michezo mingi zaidi. Na Stephane Aziz Ki, kitu ambacho nimekiona kwenye michezo ya hivi karibuni, anatamani sana kuweza kufunga mabao na si kuweza kuassist. Kuna nyakati unaona kabisa kuna maeneo ambayo anatakiwa yeye aweze kuwapatia wachezaji wenzake, lakini ana force kuweza kupiga hata nje ya 18.
Anapiga.
Na ni mzuri zaidi kuweza kufunga mabao nje ya 18. Tumeshuhudia mara nyingi zaidi anaweza kuwaadhibu wapinzani hata kwenye nje ya 18. Tulishuhudia katika mchezo wa hivi karibuni dhidi ya Singida Fountain Gate Football Club ambapo Young Africans aliweza kufanikiwa kupata ushindi wa mabao matatu. Mabao mawili ameweza kuweka wavuni Joseph Guede, lakini bao la Stephane Aziz Ki lilikuwa ni nje ya 18 na aliweza kuunganisha na ikaweza ikawa kamba. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana Stephane Aziz Ki kushinda ndani ya box, out box, lakini pia anaweza kutumia free kick na kuweza kukuadhibu. Kwa hiyo so far ana advantage kubwa sana ya Stephane Aziz Ki kuweza Kuwania tuzo ya mfungaji bora dhidi ya Feisal Salum Babu Ali.
Sawa sawa, nikushukuru sana Clinton Epimake. Bwana, sisi hapo tumediscuss vitu vingi na bado kuna vingi sana vya kudiskasi Lakini vingine unaweza ukatukumbusha kupitia maoni hapo chini, lakini pia ukachangia hapo chini kama vizuri kabisa.
Kabisa.
Sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Kuanzia saa 2 za asubuhi kila siku tuko wazi, na leo ni Jumamosi, leo ni weekend bwana. Unaweza ukafanya huduma kwa bei nafuu kabisa, hata ule muda ambapo michezo mbalimbali inaendelea, iwe ya ligi kuu Uingereza, iwe ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michuano ya muungano kule visiwani Zanzibar, unaweza ukaja kutazama hapa kwetu na huduma ikiwa inaendelea, kwa sababu saluni zetu zote ni za kisasa na full screen kila sehemu ya kunyolea. Katika saluni zetu zote nikimaanisha Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Wala usiogope viona, ndio maana tumesema kupendeza kwako ndio fahari yetu. Ina maana tumedhamiria kukupendezesha siku hii ya leo. J&R Mtita Unisex Saloon, tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa, staili zote za nywele bwana Clinton. Mbali na hapo bwana, tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, tunafanya pedicure, manicure, steamer na huduma nyingine nyingi sana. Tembelea katika saluni yetu siku ya leo, lakini pia tembelea katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.